Naam, msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, karibu sana katika moja ya story ambayo nimekuandalia siku ya leo. Kwa leo niko na Sad Gospel Stories ambayo inamhusu mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Nigeria ambaye alivuma sana na wimbo wa Ekwueme ambaye amefariki dunia siku ya hapo jana. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia channel yangu hii ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Karibu. Ni kwamba mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili kutokea nchini Nigeria, dada Osinachi Nwachukwu aliyepata maarufu kupitia wimbo wake wa Ekwueme amefariki dunia katika hospitali moja iliyopo Abuja nchini humo. Taarifa kutoka vyombo vya habari nchini Nigeria zimeeleza kuwa Osinachi amefariki dunia siku ya hapo jana Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2022 baada ya kupambana maradhi ambayo hayajawekwa wazi kwa takriban miezi miwili hadi mitatu, huku vyanzo vingine ambavyo bado havijathibitishwa vimedai kuwa alikuwa na kansa ya koo. Baadhi ya nyimbo za marehemu Osinachi ni pamoja na Nara Ekele akiwa na mchungaji Paul Enenche, yani Dunamis Abuja, Ekwueme akiwa na Prosper Ochimana na nyinginezo nyingi zinazopendwa na kusikilizwa na kutazamwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Wimbo wa Ekwueme umejipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na maudhui yake, huku ukisambaa na kuimbwa na jamii kubwa duniani. Osinachi ameacha mume na watoto wanne. Mtazamaji wangu, kwa taarifa zaidi kuhusiana na kifo cha mwimbaji huyo Osinachi Nwachukwu, nitakuletea baadaye historia yake, ni wapi alikozaliwa na maisha yake ya muziki kwa ujumla, ni lini alianza kuimba mziki wa Injili kutokea pale nchini Nigeria. Lakini habari ya kutisha imetokea ikiwa tu ni wiki mbili zimepita tangu kifo cha mwimbaji mwenzake Chinedu Nwadike. Nwadike inasemekana alikuwa rafiki yake wa karibu sana. Mwimbaji huyo Nwadike mwenye umri wa miaka 39 adaiwa kuwa anaendelea vizuri kutokana na maradhi ya figo na alikuwa amepangiwa kusafirishwa kwenda nchini India kwa matibabu zaidi, ambapo kifo chake kilimkuta Machi 27 mwaka 2022 kabla hajaondoka kwenda India kutibiwa. Kwa hiyo umeona Nigeria imekumbwa na matukio makubwa ndani ya muda mfupi kuondokewa na mwimbaji unguli wa muziki wa Injili pale nchini Nigeria, ambao kikweli wameacha pengo kubwa zaidi. Tuseme tu kwamba kupitia chaneli yetu ya Manyanya Zakaria tunatoa pole. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Asante, uwe na siku njema.